Ikiwa ni siku chache zimepita baada ya shirika la WorldChangeR Vision Tanzania kuingia makubaliano na kampuni ya Touch Enterprises ya jijini Mwanza kuhusu ujenzi wa chuo hicho, hatimaye umezaa matunda na tayari mkandarasi ameanza kazi.
Pale hivi pale hivi.
Akizungumza na Serengeti Media, mhandisi wa WorldChangeR Wegesa Magige amesema ahadi walioiahidi kwa wananchi wa Serengeti sasa inaenda kutekelezeka kwa kiwango kikubwa, na ili kuendana na wakati wamejipanga kukamilisha mradi huo ndani ya muda uliopangwa.
Tunashukuru Mungu, mradi wetu wa kujenga chuo cha ufundi umeanza na jengo tuliloanza nalo ni nyumba ya ibada, kimaanisha kanisa. Kama tunavyoendelea, tuamini kama tunavyoona ujenzi unaendelea na mkandarasi tayari yuko site. Mkandarasi anayefanya kazi ya ujenzi katika jengo la kanisa ni kampuni ya Touch Enterprises Company kutoka Mwanza. Na hatua tuliofikia sasa hivi tuko hatua ya msingi ambao tunategemea ndani ya wiki hii kuweza kumwaga jamvi. Taasisi kama taasisi imeweza kumwamini mkandarasi kwanza aliyepewa kazi, na pia tunashukuru kwamba kampuni tulioipatia kazi ya kazi ya ujenzi tunashirikiana naye vizuri sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunahakikisha kwanza viwango vinavyotakiwa katika jengo letu, na pia tutahakikisha ule muda tulioweza kusaini nao mkataba kwamba ndani ya miezi 5 jengo kukamilika, waweze kuwa wamefikia muda huo. Kwa hiyo ndani ya miezi 5 tunatarajia mkandarasi atakuwa amekamilisha kazi yake, ambayo itakuwa ni jengo la kanisa pamoja na shimo la taka, shimo la maji taka, septic tank. Jengo ambalo tunategemea kufata ni jengo la utawala, administration building, ndio litakalofuata pamoja na majengo mengine kama madarasa na hostel za wanafunzi ndio yatakayofuata. Habari njema kwa wana Serengeti ni kwamba tunaenda kukamilisha ile ahadi ambayo tuliiweka kama taasisi ya WorldChangeR Vision kwamba tunaenda kujenga chuo kwa ajili ya sio tu kwa watu wa Mugumu Serengeti ila pia ni kwa Watanzania wote.
Ameongeza kuwa awali katika hafla ya utiaji saini, moja ya watu waliopangwa kufanya kazi za ujenzi wakiwemo wajenzi na vibarua walitarajiwa kuwa wazawa kutoka ndani ya wilaya, na hilo wamelitekeleza kwa 100% na tayari vijana wamepata ajira itakayowasaidia kujiongezea kipato katika maisha yao.
Tunashukuru kampuni ya Touch Enterprises ambayo ipo eneo la site kwamba vibarua wanaofanya kazi eneo la site ni wazawa wa hapa Mugumu Serengeti wanaozunguka eneo zima la site. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana na wanakijiji wa eneo hili kuweza kuhakikisha mradi wetu unaenda sambamba na maendeleo tunayoenda kuyaweka. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana nao. Madhumuni makubwa ya taasisi ya WorldChangeR ni kuweza kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Serengeti. Maendeleo hayo tunayaleta vipi? Kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo tunapenda wananchi waweze kunufaika na mradi ambao tumeuleta katika kijiji hiki. Nafasi hizo za vibarua ambazo tumeweza kuwapatia wanakijiji, tunaamini kwa namna moja ama nyingine zitaweza kuwasogeza kidogo kiuchumi kulingana na kipato wanachokuwa wanakipata.
George Christopher, msimamizi wa kampuni ya Touch inayosimamia ujenzi huo, amesema kwa sasa wameanza na jengo la kuabudia lenye mfumo wa kisasa pamoja na shimo la maji taka, ujenzi unaotarajiwa kukamilika ndani ya miezi 5.
Jengo ambalo linahusu upande wa ambao tumeanza nalo ni upande wa sehemu ya ibada, na hatua ambayo mpaka sasa hivi tumefikia hapa ni hatua ambayo ni iko ndani ya foundation ambayo inatakiwa ije mwagwe eneo la ambao kwa ufupi wanasema ni jamvi. Jengo hili linasimama kama ni sehemu ya ibada, sehemu ya kuabudia, lakini sio gorofa, isipokuwa tu ni kwamba itanyanyuka. Kwa hiyo katika hali linavyoonekana kuna nguzo na nini, mtu anaweza kumtisha kwamba labda ni gorofa, lakini hapana, ni kutokana na uimara wa jengo linalotakiwa katika kuweza kumudu ubebaji wa paa pamoja na Na kwamba ni watu watakuwa humo, ina maana kwamba wawe katika hali ya sehemu salama. Na jengo hili linatakiwa likamilishwe ndani ya miezi 5 pamoja na septic tank. Kwa jengo hili kwanza, mchoraji ya jinsi alivyolichora nadhani linaonekana katika hizo nguzo. Ni jengo ambalo litakuwa ni imara sana na linavyoonekana litakuwa liko katika mtindo ambao ni wa kileo, sio katika mtindo uliopitwa. Kwa hiyo uimara wake unaanzia chini kwenye foundation. Kama mnavyoona hizo chuma ni milimita 16 ambazo zitaenda zikapande juu, na huko juu paa itapauliwa kwa kutumia chuma, na bati na zenyewe zitakuwa kwenye viwango za aluminium ya kutosha ndani ya geji 28. Kwa hiyo kwa kuondoa hofu, hili jengo litakuwa liko makini sana, kwa sababu Tachi ni wajenzi ambao wanaojiamini na ni wana mafundi ambao wako vizuri sana. Kwa hiyo hapatakuwa na shida yoyote. Na upande wa safety na lenyewe, japo tumekutana na changamoto ya miamba, lakini litafanyika katika hali ya umakini na litaenda katika viwango vinavyotakiwa kwenda chini kwa vipimo vinavyokubalika. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa yako vizuri sana. Hati katika hali kama hii, vibarua au wafanyakazi wanaofanya katika site hii kutoka kwenye kampuni ya Tachi imechukua upendeleo wa pande ambazo tunaweza kusema kwamba ni wenyeji wa upande wa hapa Mugumu, ambao tuseme ni kwamba ambao wamezunguka katika hili eneo la site, na vile vile bado lilikuwa limekuja na watu wake baadhi tu ambao ni kwamba ni wasimamizi na wako katika vitengo mbalimbali ambao ni mafundi katika nyanda mbalimbali, lakini wengine wanaopatikana huku, mafundi wengine na vibarua wote wanapatikana huku huku.
Kwa upande wao, Paulina Mosi na Mnankamaro, wakazi wa mji wa Mugumu, vibarua waliopata fursa hiyo, wamelipongeza shirika la WorldChanger kwa kutambua thamani yao na kuwapa ajira, na wameahidi kufanya kazi kwa uaminifu, kwani ni kazi itakayowasaidia kuwainua kiuchumi.
Ni mkazi wa kijiji cha hapa hapa Morotonga. Ninaishukuru hii World Change Vision kwa kuja kwa kutupatia ajira. Ninasema ni asante sana, na mimi nimeshapata ajira hapa. Ninawashukuru sana.
Kama kwangu kazi naenda tu ni kiroho safi tu, tunajisikia raha kwa kuajiriwa.
Aprili 12, 2022 kulifanyika hafla ya utiaji saini baina ya kampuni ya Touch Enterprises Limited ya jijini Mwanza na shirika la WorldChanger Vision kuhusiana na ujenzi huo na kushuhudiwa na wananchi na viongozi mbalimbali ndani ya wilaya wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji. Mratibu wa shirika hilo Samuel Sulusi amesema ujenzi huo utakapokamilika zaidi ya wanafunzi 200 kutoka ndani na nje ya nchi watanufaika na elimu kupitia chuo hicho.
Wanufaika watakuwa wengi. Mfano jamii inayotuzunguka bado watakuwa wanufaika wa mradi, nikiwa na maana kwamba tunayo miundombinu ya maji, tunao umeme, nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi, ile nguzo pale imekuja juzi na tayari kuna mtu ameshavuta pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanufaika, lakini vile vile tunategemea kuanza na wanafunzi zaidi ya 200. Kwa hiyo bado hao nao watakuwa ni wanufaika wakubwa sana wa mradi huu. Hatutabagua mtu yoyote kutoka nje ya wilaya, tunategemea kuchukua mtu yoyote yule ambaye atakuwa amependa kujiunga na taasisi yetu.
Hii ni Serengeti Media na Antoma TV Online.